Ndugu zangu, leo katika kanisa tunaadhimisha sikukuu kubwa sana. Sikukuu hii ya watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, malaika wakuu. Huu ni upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu tunapoitafakari sikukuu hii. Hawa malaika ni wajumbe wa Mungu. Malaika ni watumishi wake Mungu. Hawa daima wapo kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, na wamekuwa msaada mkubwa wa kazi ya Mungu anayoitenda kwa ajili ya wanadamu aliowaumba kwa upendo na kuwaweka duniani. Basi leo tunapata nafasi ya kutafakari hawa malaika wakuu ili sisi tuweze kumpokea Mungu kupitia wao, kuweza kutambua makuu yao na yale walioyafanya. Tazama malaika Mikaeli, maana yake ni nani aliye sawa na Mungu? Nikimfikiria Mikaeli nami najiuliza hakuna aliye sawa na Mungu. Inanisukuma zaidi katika kuweza kuendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu, kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumsujudia, kumuomba toba, kumshukuru na kumuomba mahitaji mbalimbali katika maisha yetu. Na hivyo inanirudisha katika amri za Mungu. Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu mingine. Leo hii tuko katika hatari ya kuvifananisha vitu vingine na Mungu. Tuko katika hatari ambayo hata tumevichukua vitu vingine na kuvifanya kuwa ndio miungu yetu. Na hata basi tumehisi katika huko tunaweza tukapata raha yetu ya maisha, lakini huko ni kukengeuka, huko ni kumkosea Mwenyezi Mungu aliyetuumba na kutupa maisha ya duniani. Tunaye malaika Gabrieli, huyu ambaye ni nguvu ya Mungu. Kumbe basi kupitia yeye inatusaidia na sisi kujua ya kwamba tupate wapi nguvu zetu, nguvu zetu tuzipate kutoka kwa Mungu. Ndio ile ambayo tunaweza tukaimba kama mzaburi, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, aliyeiumba dunia, yeye Mungu mwenye nguvu, basi ndipo ambapo msaada wangu utatoka. Kwa hiyo basi kumbe daima tunaendelea kusubiri nguvu za Mungu kupitia malaika wake watakatifu ambazo zinafika kwetu kutusaidia na kutuelekeza sisi kuweza kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tazama malaika Rafaeli, hii ni dawa ya Mungu, dawa ya Mungu. Kumbe ndugu zangu katika Kristu, kumbe na sisi tuna hali mbalimbali ambazo tunahitaji kuponywa, za kiroho, za kimwili, za kiakili. Kumbe basi inaweza kuwa nafasi pia ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu ambaye tunaona amekamilika katika sekta zote ambazo zinagusa maisha ya mwanadamu moja kwa moja. Hivyo kumbe basi hawa malaika wakuu Mwenyezi Mungu anawatumia basi kuongoza wale malaika wengine kuweza kutufikia huku tuliko, na wao waweze kutusaidia sisi basi kuweza kuwa vile ambavyo tunapaswa kuwa kama watoto wa Mungu. Kwa hiyo malaika ni wasaidizi wa Mungu, lakini malaika hawa pia wanakuwa ni sehemu ya kutusaidia pia sisi kuweza kumfikia Mwenyezi Mungu. Basi kama ambavyo tunasikia katika somo la Injili, Yesu anamwambia Nathanaeli kwamba ni Mwisraeli kweli kweli asiye na hila ndani yake. Anaonyesha jinsi alivyo mtu mwema, alivyo mtu mzuri, Myahudi mzuri aliyeshika sheria na taratibu. Nafikiri tungetamani pia maneno haya yawe ndiyo maneno yetu. Tunafahamu juu ya malaika kwamba ni viumbe, ni watakatifu, ni wema, na ndio maana wako pamoja na Mungu. Je, kila mmoja ajiulize, na mimi niko katika hali gani? Je, ninafanana na malaika katika utakatifu? Basi sifanani na malaika. Je, vipi kuhusu Nathanaeli ambaye anasifika kwa moyo mzuri, anasifika kwa roho nzuri, anasifika kwa kuwa Mwisraeli kweli kweli? Je, na mimi naweza kusifika kwa kuwa Mkristo kweli kweli? Je, na mimi sina hila ndani yangu? Na ili basi Kristo anasema hayo tu Nathanaeli ndio yanakufanya uamini, bado utayaona mengi zaidi. Kumbe na sisi tutamani kuona mengi zaidi, na hata pengine hayo mengi yapo, Lakini tunashindwa kuyaona. Basi tusali tumuombe Kristu leo hii kupitia malaika wao wakuu atufumbue macho yetu na masikio yetu tuweze kuyaona makuu ya Mungu, na sisi tuzidi kumwamini. Na katika kumwamini kwetu kama malaika wakuu, tumtolee Mwenyezi Mungu utumishi uliotukuka wa maisha yetu, daima tukimtumikia Mwenyezi Mungu na kuwatumikia wenzetu. Hiyo ndiyo ishara njema ya maisha ya duniani, na mwisho tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.